Ya bwana, niko mitaa ya Kimberly hapa, umeona nimekutana na ndugu yangu hapa. Huyu anatokea East Africa, au sio bwana? Jomba, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa David Kasongo.
David Kasongo. David Kasongo, je, uko familia na hii account wanaita ya Mukuru au app ya Mukuru?
Sijawahi hata kujiunga ni.
Haujawahi kujiunga na Mukuru? Sasa leo unaonaje kama labda ukapata nafasi au ukapata wasaa wa kujiunga na Mukuru?
Sio mbaya zaidi, sio mbaya, ni vizuri zaidi.
Kwa hiyo utajiunga na Mukuru leo?
Kama kawaida.
Au sio? Wewe Simba Yanga?
Mimi siko mshabiki wa mpira ni.
Wewe yani wewe unashabikia nini sasa?
Mimi mziki tu yani.
Mziki nani? Diamond, Harmonize au
Wote tu leo anaimba vizuri wote namshabikia tu.
nyimbo gani nzuri ambayo unaipenda kutoka East Africa?
East Africa wote nawasikiliza tu, zote tu nzuri tu. Diamond, Harmonize wote wanaimba tu vizuri.
Alikiba je?
Ule sasa ndo kingi sasa ule. Ule kingi.
Kwa hiyo Alikiba, Diamond na Harmonize, nani mkali katika hao?
Wote wanafanya vizuri wote.
Sasa inabidi uwe na chaguo sasa. Ukisema yule king alafu hao wengine hujawapa title zao inakuwa sio poa hiyo.
Unajua katika mziki wote wana talent zote kama vile ziko sawa tu fresh, ila wote na wote wanaimba vizuri yani. Ila mtu napenda sana ni Kiba
Alikiba unampenda sana. Kwa hiyo Alikiba ndo king.
ya King yule.
Bwana ndo kama hivyo. Huyu jamaa yeye sio mtu wa soka, sio mtu wa nini, yeye anapenda mpira na mtu shabiki wake au mtu ambaye anamshabikia ni Alikiba. Si ndio?
Ndio.
Salute sana bwana. Mia mia, ngoja niende kwa mwingine hapa. Bwana kaka, inakuwaje?
Awa kama kawa kama kawa.
Naona umepoa hapo, umechill yani.
Ya kama kawaida mwanangu.
Au sio?
Ya naambia.
Bwana wewe ni East Africa, unatokea taifa gani?
Natokea TZ mwanangu, Tanzania.
Unatokea Bongo.
Ya.
Ya, bwana naona wanakushabikia sana, unaonekana una mashabiki sana wengi hapa nani Kimberly.
Hamna, unajua hapa maskani tunazinguana mwanangu.
Au sio? Lakini unaonaje mazingira ya Kimberly tofauti na mikoa mingine?
Na bwana, kiufupi Kimberly imetulia yani sio kama miji mingine ile kama unavyoona Joburg, sijui Pretoria wapi wapi, yani huku na square, yani quiet place, yani imetulia fresh. Ya, hamna matatizo, hakuna mambo usela sio nini nini ile. Yani ipo ya kawaida, unajua unaweza ukaishi na maisha yako yakaenda fresh tu yani ile. Cha mitikasi mingine tu, lakini sio sehemu ya fujo fujo kama miji mingine kama unavyoona mwenyewe.
Yani usela usela mwingi nani miausho miausho mingi hakuna, yani Kimberly safi.
Mambo hayo huku sio kihivyo yani yapo, lakini sio leo ukae tu waze sana, hamna mambo hayo.
Bwana kwa majina unaitwa nani?
Naenda kama Hasani Kusa hapa.
Hassan Kusa. Hebu wasalimie kidogo Bongo huko. Sio, toa salamu kwa watu wako ambao unajua kabisa mamboi wako mtaani watakuwa wanakuangalia.
Ya bwana, mimi nawasalimia wanangu wote hapo mtaani hapo mitaa kuna Baki Burugwa, watoto wa Chalambe Chalambe, Temeke wapi nini ile, watoto wa kwa Dumba, kwa Simba za Kiemu hapo nini. Ya, shout out wanangu.
Sawa sawa. Je, akaunti ya Mukuru ushawahi kusikia habari zake?
Naisikia lakini bado sina.
Unaonaje sasa je siku moja ukawa na akaunti yako ya Mukuru?
Ya, inakuwa fresh kutokana na unajua sometimes tunapata pata vidosho kule, inabidi tuwastendie familia zetu, mabi mkubwa nini. Kwa hiyo lazima tuwe nayo. Kama kuna uwezekano kufungua tunaifungua tu.
Basi hamna noma agent, nimeingia leo na imani tutafanya hiyo registration na kila kitu, au sio?
Haina noma, haina noma kaka.
Yanga Simba.
Simba kaka.
Simba.
Simba mwanangu, Simba.
Hebu mwambie kwanza kidogo Simba pale unampenda shabiki gani? Unampenda mchezaji gani?
Mwanangu mimi pale namuelewa Mukwala ndugu yangu.
Mkwara, au sio?
Na Mukwala pale mwanangu, chafu chafu, unajua mkimbizane kama kawaida anaijua. Sema tu sometimes watufunga funga uchawi uchawi tu, unajua bwana, lakini hamna mpira nini soka pale mwanangu Msimbazi pale lipo, lakini unashangaa tu ile siku ukisikia Simba na Yanga, Simba kafa goli moja, yani nafu mpira tunapiga sisi. Kwa hiyo yani uchawi uchawi tu in short, lakini ile unyama unyamani, ubaya ubwela, si unajua.
Au sio? Bwana, kitu kingine cha mwisho labda nikuulize, Alikiba, Diamond na Harmonize. Wewe kura yako unampa nani hapo? Nani wa kwanza, nani wa pili na nani wa tatu?
Babu, mbona vitu vingine yani vimekaa straight tu hivi yani. Pale unamweka Simba au vipi bwana Mondi?
Namba moja hiyo.
Yani hiyo namba moja, yani bila uchawi. Japokuwa tupo mbali lakini tunazifuatilia, tunaziona na wenyewe walipokuwa pia wenyewe wanaona.
Ndio.
Utamweka Kiba, utamweka Konde Boy.
Kwa Konde Boy namba 3.
Ya mwisho kabisa stupid guy yani, mnaona ana shughuli wewe, unajua. Talabu nyingi mpaka atesotesa na mapenzi yake nini ndo atoe ngoma kali.
Bwana, salute sana mwanangu, nimekutana na mdau ndo kama hivyo. Bado natembea, niko maskani hapa. Nimekutana na mdau hapa. Bwana mdau, nimeona umevaa t-shirt hapa imeandikwa Take a lot. Hii ina maana gani?
Superbalist.com unaijua?
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naenda kama Mohamed Badifesi.
Au sio? Eh bwana, wewe Simba Yanga?
Mimi sina timu bwana, mpira wenyewe kucheza sijui. Kwa timu sijawahi.
Haya bwana, kama hujafuatilia mpira najua mziki utakuwa umefuatilia. Hapa Diamond, hapa Alikiba, hapa Harmonize.
Yaani bwana uko kwenye mziki hata usigusi. Kwanza mbona mwataja wengi Simba tu.
Simba ndo mtu.
Wengine hawa nini bwana? Wewe mtaje Diamond tu. Ukitaja Tanzania tutaje Diamond.
Au sio?
Si Alikiba nani, si hatumjui.
Johannesburg, Cape Town, Durban, wapi hapo? Unachagua mkoa gani hapo?
Kuchagua au kuishi kwa sababu kote mimi nimekaa huko.
Ndo sasa wewe una prefer wapi hapo?
Maza City ndo mtaani bwana, Uptown, Cape Town yani.
Cape Town.
Ndo mtaani.
Haya bwana, niko Kimberly hapa bado niko na wadau hapa. Nimekutana na ndugu yangu hapa na uzi wa Pirate Orlando. Bana ndugu yangu, mbona umependeza sana na uzi huu? Kwa nini hujavaa uzi wa Kaizer Chiefs?
Mimi naipenda Pirate. Face of Pirate.
Kwa nini Pirate na sio Kaizer Chiefs?
Na nimechagua tu timu kutokana na mpira unavyocheza na nimeipenda timu na kutoka ndani ya moyo wangu nimekubali kabisa. Pirate naona is a strong team. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Bwana Idi Kaidi au aka Kipele.
Bwana hapa nimekutana na mtu mmoja anaitwa Kipele, mtu mmoja maarufu sana. Huyu amekaa kwenye miji yote yani. Bwana Kipele, katika hii miji mitatu ambayo nitakutajia hapa, nataka uniambie mji gani wewe unaona kwamba una utofauti au una uwezo wa kwenda kuishi hata leo kati ya Cape Town, Johannesburg na Durban.
Mimi bwana prefer Durban. Durban is peace.
Kwa nini Durban?
Nimeupenda tu Kidebeni karibu kwa sababu unafanana kama na nyumbani, mandhari yake, mazingira, nini, hali ya hewa, kila kitu kote kinafanana na nyumbani. Kwa hiyo naona kwa sababu kule ndio the best place ya kuishi.
Na usio? Sawa. Kwa hiyo tukirudi nyumbani, Yanga Simba, wewe timu gani?
Mimi Yanga bwana, mimi mwananchi.
Mwananchi au mwananchi lialia?
Mimi mwananchi ndakindaki lialia ni funga funga, ni mimi mwananchi original na kadi na kila kitu mwanangu. Yaani mpaka kadi ya Yanga.
Unayo kweli? Tuoneshe bwana.
Onyesha mimi na vitu mimi mwanachama hai bwana.
Tuoneshe bwana. Bwana Kipele tuoneshe bwana.
Mimi mwanachama hai bwana wa Yanga, si unaona hii?
Bwana nakubali yani. Majina yote yanasoma wewe bwana Idi Saidi aka Kipele.
Mimi bwana Kipele bwana.
Hii hapa tuoneshe na kadi nyingine hii.
Kadi nyingine hii hapa ya FNB, Visa card, membership card pia nimeweka katika nembo ya Yanga.
Okay.
Pia na kadi nyingine hapa ya Mukuru.
Mukuru. Bwana da.
Kwa nipo kamili.
Bwana yani wewe na ubishi wote yani uko na Mukuru pia.
Nipo nazingatia mambo ya jamii ya duniani. Sasa unajua mambo ya kidigitali lazima uwe na vitu kama hivi bwana. Uweze
Bwana ndo Mtanzania wa kwanza ambaye nimemkuta hapa Kimberly tayari yuko na akaunti yake ya Mukuru. Bana huyu jamaa yuko up to date vibaya mno. Unawashauri vipi au unawashauri nini watu wa Kimberly ambao hawajajiunga na app ya Mukuru?
tu kutoka na hivi sasa inabidi wewe na makadi zote uwe na hifadhi hela zako kwa kila sehemu, kwa kila nini, kwa sababu maisha sasa hivi ni yapo kiganjani. Umeona, nashauri vijana wenzangu wasilete mambo ya kiuni, mambo ya ujanja ujanja, kila kitu kipo katika mstari, kinyooke ili maisha yaende.
Au sio? Bwana salute sana. Swali langu la mwisho nataka uniambie kati ya Diamond, Harmonize na Alikiba. Namba 1 nani, namba 2 nani na nani namba 3?
Namba moja mzee mwenyewe Dangote, Simba wa Masimba. Ndio mwenyewe mzee mwenyewe namkubali kabisa, anatuwakilisha na ni ambassador wetu kwa all over mwanangu. Ametangazia sana jina letu, kutukuza, kujulikana. Kwa hiyo hakuna mpinzani, yani zaidi ya Dangote mwenyewe nani, Diamond, Simba la Masimba.
Story ya labda ya Diamond kwenda kwa P Diddy wewe haijamchafua au haijakufanya wewe kutokumkubali?
Mimi hajanichafua na endelea kutokubali kutokana na zile ni hadithi tu, ni mambo ya dunia tu. Sasa hivi dunia sasa hivi imechafuka na nini, kila mtu anatafuta kiki aongee, lakini vitu kama vile mimi nakopo siviamini yani. Umeona, mimi sikubali vitu kama vile, naona vitu vya uongo tu, uzushi tu, vitu vya majanja janja tu.
Uzushi.
Wakali watu wa mjini wanaita mambo ya janja janja tu, unajua.
Janja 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 nyingi. Namba 2 nani?
Namba 2 mwe Konde Boy Harmonize.
Kitu gani kimekufurahisha kwa Konde Boy?
Konde Boy nimeweza kwa sababu ana nyimbo nyingi za message, ujumbe wake unakuwa unawakilisha ni mzuri zaidi na anaongea vitu ambavyo viko straight vya ukweli yani. Nimemkubali kabisa mjomba Harmonize, Konde Gang.
Ya, nakubali. Na hizo ndo kura zake, au sio bwana? Huyu ni mmoja kati ya wadau ambao wanapatikana hapa Kimberly, ndugu yangu Kipele, na ndo mwenyeji wangu naweza nikasema, au sio bwana? Yeye ameshanitangulia kufika hapa. Nimeona nimekutana na brother mwingine hapa amekula LV moja matata. Umeona bwana, yuko na red cup anasababisha na weekend ndo kama hii. Ndugu yangu kwa majina unaitwa nani?
E bwana, mimi naitwa Tafa Chakalamu.
Tafa Chakaramu, uko Kimberly hapa kwa muda gani?
Hapa nipo Kimberly hadi sasa hivi miezi 11.
Miezi 11. Lakini unaonaje mazingira kati ya Kimberly na huko kwingine kote labda umepita na basi?
Bwana, Kimberly mzuri. Kimberly mzuri, tunaishi fresh nini, si unajua bwana. Tupo ile, yani Kimberly mzuri kwa kifupi yani.
Au sio? Sasa miezi 11 najua pasipoti yako iko vizuri. Je, uko tayari kujiunga na Mukuru?
Yani naitaka kishenzi Mukuru, yani naitaka kishenzi yani hata sasa hivi blaza yani.
Na mara ya kwanza umesikia habari za Mukuru kupitia vyombo vya habari au umesikia wapi?
Mimi nimesikia kwa blaza Idi huyu hapa.
Oh, bwana Kipele.
Mara kwanza kabisa bwana Kipele hapa nimesikia, unajua bwana kanipanga mdogo wangu chukua kadi hivi na hivi na hivi, umeona bwana eh. Kwa hiyo naitaka yani.
Au sio? Na bongo kibongo bongo umetokea maeneo gani?
Kibongobongo Mbagala, Magenge 20, Tanali.
Au sio? Hebu watumie salamu kidogo wadau wa pale wajue kwamba Mnyamwezi umefika na uko zako Kimberly hapo.
Si tunaishi na soma la kwanza kutokana si ndo maisha yetu ya kusafiri safiri, si tunaishi eh. Si tunaishi.
Wape salamu kidogo.
Mimi nawasalimia wanangu hapo, namsalimia Tobiasi, ndo ile ile yani.
Au sio? Tobiasi mwanangu salamu imefika. Wewe Simba Yanga?
Bwana, mambo ya mpira mimi sipo. Siujui kabisa mpira.
Mambo ya mziki?
Mambo ya mziki bwana, mimi namkubali mwanangu Harmonize. Harmonize namkubali sana.
Harmonize ndo namba 1 kwako.
Bwana namjua yani namjua mdogo wangu Harmonize. Nimeishi naye yani Msumbiji, nimeishi naye nimechimba hadi madini Msumbiji.
Harmonize kwa hiyo alichimba madini kipindi hicho.
Mdogo wangu Rajabu Harmonize nimeishi naye yani. Mimi ninachomwambia kama huko ananiona yani amkumbuke hata blaza zake cha dogi yani.
Au sio?
Kutoka na mimi nimeishi naye ile ile namjua vizuri Harmonize. Ananijua, walikuwa wananiita majanga wenyewe.
Kipindi hicho au sio?
2011 hiyo blaza.
Au sio? Sawa sawa. Kitu gani labda unaweza ukashauri umoja wa Tanzania au Watanzania wanaoishi hapa Afrika Kusini? Je, labda yani mnashirikiana nao vipi?
Bwana, kwanza one time yani mtu akiwa Bongo kule anaweza ukasikia bwana South Africa mbaya, South Africa nini, South Africa mzuri. South Africa mzuri, wa Tanzania tunaishi vizuri kwa umoja nini. Mambo yetu yanaenda fresh yani ile tunasaidiana kwamba South Africa mzuri blaza.
Sawa sawa. Basi hamna noma ndugu yangu, jiandae, jipange, andaa pasipoti yako tujue tunafanyaje kuhusu swala la Mukuru. Washauri basi wa Tanzania wenzio kuhusiana na swala la Mukuru.
Mimi nawashauri wa Tanzania wenzangu kuhusiana na swala hili la Mukuru wasipige chini, yani hili swala ni zuri sana kwa sisi kutokana yani tunasumbuka sana kwenye kutuma hela makwetu huko, yani ile zinakatwa katwa hela nyingi nini. Sasa unapokuwa na kiakaunti chako unajua unatia mzigo, ukirudi kule Bongo unaukuta mzigo wako. Umeona bwana? Kwa hiyo si yani naweza nikasema baada ya kushukuru kwamba niipate kwanza blaza, si unajua
Au sio? Ya.
hiyo, alafu mambo mengine yawe sawa yani.
Au sio? Ya, kama unavyosikia au sio bwana, wadau ndo hao wameongea. Ni wachache tu ambao nimewakuta hapa Kimberly, lakini wanafanya shughuli zao na mambo yanakwenda, au sio bwana? Kuna mataifa mengi sana wapo, watu wa kutoka Malawi, watu wa kutoka Kenya, watu wa kutoka Rwanda, watu wa kutoka Burundi, wote wanapatikana hapa Kimberly. Mji fulani ambao kuna lile jiwe kubwa, inavyosemekana ni jiwe kubwa ambalo likuwahi kutokea duniani. Aliko hapa na nitawapeleka baada ya muda si mrefu. Tunaelekea hapo tuweze kuliona na tuweze kujifunza baadhi ya vitu, au sio bwana? Pia ni mji wa kihistoria kwa sababu pote unapoona hapa kuna madini. Umeona bwana, watu wanachimba madini na wanaishi maisha yao, au sio bwana? Ya, ndio hivyo yani, nawapenda sana.